Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama, tukiwa na ushindi, tuna furaha. Nashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kupambana kwa dakika zote 90 na kuweka umakini katika mikwaju ya penalty na kuweza kuchukua ushindi na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo kikubwa pia nashukuru Watanzania waliweza kujitokeza leo kutusapoti. Tunashukuru sana, walikuwepo kidogo kuliko wa Kenya, lakini support yao ilikuwa kubwa, kama walikuwepo wengi wao wakawa wanaonekana wengi kuliko wa Kenya. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kikubwa tunajiandaa kwa mchezo unaokuja na naamini Mungu atatusaidia tena, tutasonga mbele.
Una lipi la kuambia Watanzania sasa?
Niseme tunawashukuru, niseme tena tunawashukuru. Na naamini ushindi huu ni kwa Watanzania wote. Sisi tulikopo ni wakilishi tu, kwa hiyo tunaomba tuzidi kuwa moja na tuzidi kujipanga kwa mchezo unaokuja ili tuweze kufanya vizuri.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kiukweli tumepata kile ambacho tumekitarajia na tulichokifuata. Kiukweli ni wapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tulihitaji wakifanye na kuweza kuwakilisha Watanzania vizuri. Kwa kweli naendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa sana waliofanya wachezaji. Kiukweli nimejisikia furaha ukichukulia na matokeo ya game ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tuna mlima mrefu sana, lakini tumekuja tumeweza kuupasua na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo kiukweli nimejisikia faraja sana kuweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini.